Kwenda kwenye vikao na tumemsikia mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu Chuma ameeleza kwa ufupi kile ambacho kimejiri kwenye vikao. Muhimu wanasimba, sisi tuwe watulivu, na kwa sasa concentration yetu tujielekeze Misri kwenye vita yetu hii dhidi ya Al-Masry, na tusubiri taarifa kutoka kwenye mamlaka husika. Waziri ndiye ambaye aliitisha kikao, kwa yeye ndo atakayekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza wamezungumza kitu gani na wameafikiana kitu gani. Sisi kwa sasa tutulie, tuwaache viongozi wetu wafanye kazi kwa maslahi ya Simba, lakini kwenye level ya ushabiki sisi concentration yetu iwekee kwenye hatua ya robo finali. Hili ndio jambo muhimu mno ambalo liko mbele yetu hivi sasa. Tunatakiwa kuvuka hapa kwenye robo finali kwenda nusu finali. Haya mengine tuyaache kwenye level hiyo, yaendelee kushughulikiwa. Sisi tujitimize wajibu wetu kumtoa Simba hapa kwenda robo finali, nusu finali.
Shukran sana.
Yes, mnacheza lakini.
Kila la heri.
Sisi tunacheza
Ah, nyinyi mnacheza. Tarehe yoyote, siku yoyote.
anytime, anytime sisi.
Hata ikipangwa leo mnarudi mnacheza.
Sasa haiwezekani.
Ah, tayari mshasema.
Alafu msemaji kuhusu Aishi Manula vipi?
Manula yupo. Alikuwa majeruhi, amerejea jana, tumemuona kwenye bench. Kwa hiyo kwa bado hajakaa sawa sawa sana. Hana match fitness. Inabidi abaki Dar es Salaam akiendelea na training.
Sasa muda wa dawa kushika.
Daku kwenye ndege baba.
Sasa kwenye ndege leo. Hilo hatari hilo.
Na sio tu ndege, ndege ya kwenda Misri. Sio ya kwenda Rungwe.
Inakuwa na uarabu hivi.
Kwani ya kwenda Rungwe? Kwani ya kwenda Rungwe ina shida?
Na kuna tende kidogo.
Bana, tumebaki peke yetu. Tunatumia hii Terminal 3.
Raha.
Raha vibaya mno.
Uliona mbali semaji?
Mmekuwa wapweke?
Uliona mbali?
Wapweke.
Uliwahi kusema hapa lakini.
Sisi ni watu wa choyo, tunapenda vitu vyetu peke yetu.
Hamtaki kushare nyinyi.
Watoto wote chali sasa hizi. Wanapambana tu, wengine wanaenda zao Mpanda, airport ya kwenda Songwe ile. Wengine wako zao kwenye sigara sasa hizi, wanaenda Dodoma.
Mashindano Simba.